Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Beni, maelfu ya raia waandamana jijini Beni kuunga mkono FARDC pamoja na wazalendo. Kinshasa, vijana 100,000 kujiunga na FARDC kupambana na RDF. Goma, makao makuu ya shirika la FPI yaporwa na kitita kikubwa cha pesa chapelekwa Rwanda. Naam, ikiwa ni tarehe 4 za mwezi wa pili 2025, ambako kuwa huko unasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni majira ya saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Operation Saidia Mzalendo, kumbuka tu kwamba bado iko inaendelea. Kwa hiyo ungana na Baraka1 TV kwa lengo la kuwasaidia wazalendo kote kule ambako wanakuwa wako wanapatikana. Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Afrika Kusini, Mohamed Rajab Papi kutoka Afrika Kusini, wote hawa wakiwa wako wanaisikiliza Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Beni. Beni, maelfu ya raia waandamana jijini Beni kuunga mkono FARDC pamoja na wazalendo. Siku mbili za bila kufanya kazi kote Beni, ombi ambalo lilitolewa na shirika la kiraia jijini Beni ambako mamia ya raia walijitokeza barabarani kwa lengo la kuungana na mashirika matatu likiwemo pia shirika la Société Civile du Congo kuandamana ili kuisupport FARDC pamoja na wazalendo kutokana na vita ambayo wanaopigana dhidi ya magaidi wa M23 pamoja na jeshi la Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi na zaidi, huyu hapa mratibu msaidizi wa shirika hilo la kiraia Société Civile du Congo, Junior Mumbere Mbakulirai.
Salamu, aksanti tena kwa kunipa mwanya. Mimi ni Junior Mumbere Mbakulirai, niko wa coordination wa Société Civile du Congo, shirika la raia Société Civile du Congo Beni. Tulitengeneza au tulitenga masiku mbili ya bila kazi hapa Beni na macoordination yote tatu tuliungana kusema ya kwamba naomba tunapandisha sauti yetu pamoja, Société Civile du Congo, Société Civile Force Vive na Société Civile na Nouvelle Société Civile Congolaise pamoja na vikundi mbalimbali yenye inaungana na sisi. Tuliona namna gani ya kusema tuinue sauti yetu pamoja kusema ya kwamba atupende balkanisation kwetu, na activité ilikuwa kusoutenir pia FARDC, wazalendo na wapartenere wengine wenye wiko nafanya ya kwamba amani irudie kwetu. Na kwa hii wakati tunaita kila partenaire au kila pays yenye napenda ikuye ibénéficier kubitu yenye tuko nayo huku kwetu kwa RDC, waingie ku mlango kubwa. Unajua kwamba kama mtu anaingia ku mlango kubwa atapokelewa vizuri, lakini wale wote wenye wanapenda waingie ku mlango dogo kuiba bitu yetu ya partie est ya République Démocratique du Congo, tunasema kabisa hapana. Na sisi wote tuko nyuma ya FARDC wazalendo kusema ya kwamba hatutapasha kuacha wadui watuvamie na kukamata huku kwetu. Unajua ya kwamba ADF inasumbua mu Petit Nord, mu Grand Nord, pia M23 RDF na watu wao Rwanda wanatusumbua mu Petit Nord, na hii inaonekana watu kukufa, wengine wiko violés, na tulitaka kwa hii Hii marche yenye tunafanya pacifique na hii 2 jours ya kuanza le 3 mpaka le 4 février 2025, kuinua sauti yetu, kuita maorganisation comme SADC, kuita Nations Unies na mapei ingine kusikia hii sauti ya kwamba watu wanakufa wengi na tunasumbuka sana, watu wiko violés, mabitu yetu inabebewa kuvukishwa Rwanda, na tulitaka kudénoncer yote kupitia hii activité ya 2 jours ya bila kazi huku kwetu. Siku ya tatu na siku ya ine hakuna kitu hata moja yenye itafanikiwa huku kwetu Beni. Ile njo byenye tunaandaa, na kumwisho tutaona namna gani mambo kama iliwezekana, na tunaona namna gani tena kuendelesha maactivités zingine, na kujulisha ya kwamba tulikuwa pia na meya wa muji mwenye tulimarcher naye na ma chef de quartier na maservices ingine mbalimbali kusema ya kwamba atupende balkanisation kwetu na tuna soutenir FARDC, wazalendo na mapartenaires wengine wenyewe wiko nafanya ya kwamba amani rudie kwetu. Kwa hiyo njo nilitaka kusema na kushukuru sana.
Katika maandamano hayo alikuwepo pia mbunge wa taifa mchaguliwa wa eneo hilo Bwana Eli Mbavu Moya, na alikuwa na haya ya kuzungumza.
Vous savez que notre province est actuellement à proie à l'insécurité. Il y a les agresseurs du Rwanda qui viennent envahir notre province et la province du Sud Kivu. Nous sommes en train de démener. Si nous marchons ici, c'est un signe fort pour soutenir notre FARDC, pour bouter hors l'état de nuire ceux-là qui ont agressé notre pays. C'est pourquoi nous sommes là. Nous sommes en train de soutenir et la population et les FARDC. Nous tous, nous accompagnons ensemble notre FARDC pour reconquérir tous les territoires nationaux occupés par ces agresseurs. C'est pourquoi nous sommes là, madame. Honorable Eli, merci. C'est à moi de vous remercier.
Hayo yakiendelea jijini Goma, magaidi wa M23 RDF pamoja na Alliance Fleuve Congo wanaendeleza mauaji, uporaji wa mali ya umma na kuvusha vitu nchini Rwanda. Ukiachana na Beni, mamia ya raia waishio nchini Ufaransa wameonyesha hasira yao huku wakisaidiwa na raia wa nchi zingine za Afrika wanaoishi nchini Ufaransa kuandamana kwa kuishinikiza serikali ya Ufaransa kuweza kutamka na kuipatia vikwazo vya hali ya juu Rwanda kutokana na uvamizi wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV.
Macron,
Dites-moi, vous êtes de quel pays? Vous êtes de quel pays?
Du Mali.
Vous êtes venu soutenir la RDC?
C'est l'Afrique qui est là. Personne ne peut prendre notre destin en main si ce n'est pas nous les Africains.
Qu'est-ce que ça vous fait de voir que la RDC est ainsi agressée?
Ça bouge, ça me fait plaisir. Enfin, enfin, RDC s'est réveillé. Il n'y a personne qui peut aimer l'Afrique plus que les Africains. Il n'y a personne qui peut aimer le Congo.
Quel message vous donnez, quel message vous donnez au peuple congolais?
Au peuple congolais, il est temps que ça bouge. Il est temps que ça bouge, on en a marre. Ça fait 30 ans que ça dure, ça suffit. On en a marre. On en a marre, ça suffit. Ça suffit. Il n'y a personne qui peut prendre notre destin en main si ce n'est pas les Congolais. Il est temps qu'on sort, il est temps qu'on bouge. Il faut qu'on libère le Congo. Il faut qu'on dégage le Paul Kagame. Il faut qu'il dégage. Paul Kagame, c'est un esclave des salons.
Un esclave de salon. Il est là pour les Occidentaux. Il s'en fout des intérêts de l'Afrique. L'Afrique, ça appartient à nous.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Beni, Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, Jedone Butoto kutoka maeneo ya Michigan pamoja na Kiza Salum kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, Mashaka Ayamba kutoka Akron Ohio pia kuwa pamoja na Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuingie ndani ya jiji la Kinshasa ambako Jean Pierre Bemba wataka vijana zaidi ya 100,000 kujiunga na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kupambana na RDF. Kutokana na vita ambayo inazidi kurindima huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku eneo kubwa la jiji la Goma likiangukia mikononi mwa magaidi wa M23 pamoja na jeshi la Rwanda RDF, Jean Pierre Bemba amekuwa akizunguka kote nchini huku akihamasisha vijana kuweza kujiunga na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwa ajili ya kupambana na uvamizi huo wa Rwanda pamoja na M23. Ukiachana na Gemena Mai-Ndombe pamoja na sehemu mbalimbali ambako Jean Pierre Bemba amekuwa yuko anatembea, anawahitaji vijana wenye nguvu, maana huko anasema vijana ndio wenye nguvu na vijana ndio wanatakiwa kupambana kwa ajili ya kutetea taifa lao. Hatupendi kuweza kuwa watumwa wa Rwanda. Je, mnapenda kuwa watumwa? Na kama sivyo, basi inabidi wote mjiunge na jeshi ili tuweze kupambana na magaidi wa M23 pamoja na jeshi la Rwanda RDF. Tunahitaji wa vijana wasiopungua 100,000 ambao watajiunga ili kupigana na majeshi hayo ya uvamizi na mengi zaidi. Rais wa nchi amenituma niwaambie kwamba baada ya mafunzo mtapewa silaha, mtapewa mahitaji muhimu ili kupambana na majeshi ya kivamizi. Huyu hapa Bwana Jean Pierre Bemba.
Basoko, Banalia, Tina Buta, Poko, Isiro, awa bana nyonso, oyo ezali makambo ya mabele, ezali makambo ya dignité. Jamais tokoki kokoma baumbu ya Barwandais. Est-ce boyoki ngai? Ekoki kosalama lisusu te. Nyonso wana parce que bazali kowela mabele na biso. Ba jeune ya 18 ans, parce que na se epekisami 18 ans mpe ya koleka komata, bozala prêt. Awa na région militaire, boyebi esika ezali, bakopesa bino formation. Mokonzi ya mboka se apesi mitindo, bazwa bino nyonso, bapesa bino formation butu moi. Dès que bolosisi formation, mokonzi ya mboka akopesa oyo bapesa bino manduki. Mais esengeli boyeba soki okoti na armée, comment kosimba manduki, comment koutiliser manduki, comment koassurer discipline na kati na baunité nyonso wana. Il faut boyekola yango, ezali mpe mpona kobatela bino, parce que soki boyekoli malamu nde bokomona sikoyo ke force na bino mpe puissance ya feu ya bino nde ekozala makasi. Esengeli boyeba mpe koyekola baarme d'appui ezali nini, baarme oyo ya minene ezalaka nini, bautilisaka bango ndenge nini. Yango esengeli bokota liboso na formation mpona koyebaka bokomibatela, kobatela unité na bino mpe kobatela mboka. Bozolanda ngai? Donc bana, soki na ye awa mpo nazonga, nalekaki na bolandaki na Mbandaka, Gemena, Lisala, Bumba, lelo na ye awa, il faut ntango na bamboka mosusu nakokende. L'essentiel ezali mobilisation, mobilisation générale nsima na ba FARDC, nsima na mokonzi ya mboka, nsima na mboka na biso Congo. Ezali eloko ya biso moko personnel te, Ezali mpona mboka na biso Congo, boyeba yango. Biso moko tokodéfendre intégrité territoriale parce que ezali mboka ya biso oyo Nzambe apesi biso. Donc soki totelemi, boyebisa ngai nani akotelema à la place ya biso, boyebisa ngai nano. Sikoyo baboti oyo ya biso, oyo ya bino, nani akobatela bango? Bana ya bino bazali awa, bazali nano mike, nani akobatela bango? Kasi il faut tondima sacrifice suprême, ou bien tobengani Barwandais, ou bien tokomi bowumbu na bango. Bolandi ngai? Ekokanisaka te ono wana etali ngai ta etali moninga. Non, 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 non. Soki osali bongo, hein, babengaka yango lâcheté. Olandi? Et puis après ça toya kolela te, parce que boyebaki, bayebisaki bino oyo ezali koya. Olobi? Kasi mpona tokoma na bitumba na niveau wana, il faut nini? Recrutement, recrutement, entraînement, entraînement, organisation, organisation. Tokoti sikoyo na bitumba. Sikoyo soki natiki bino deja, mokonzi ya mboka apesi ordre na ba état major nyonso, ba région militaire nyonso, bazwa, baaccueillir, bayamba bana nyonso baza na 18 ans mpe koleka, bakota na armée. Bolandi ngai? Lokola bosimbi sikoyo bafoulard ya rouge tolati wana, ezali mpona eloko moko, kokende directement mpona enregistrement, mpe tokolanda yango lelo, kaka lelo. Lelo mokonzi ya mboka ayoka sango ke région militaire etondi kuna, bakotinda mbongo mpo balesa bino, basomba etoko, babanda kaka lelo entraînement, entraînement, entraînement esalama. Bokolanda, ezali seki te. Deja bana bazowuta Bambujimai ebele, basi bakoti Kananga, bakoti Sud Kivu, bakoti Gemena, bacamion, baavion ezokoma lelo mpe kuna bazomema bango Mbandaka, Lisala, Bumba, bango tout. Objectif 100 000 Grande Orientale, 100 000 hommes bakota na armée. Bolandi makambo ya 1000, 2000, 3000 te, 100 000. Bolandi? 100 000, 100 000, 100 000 faut bakota. Makambo ya 100, 200, 300 te. Tozali mboka monene, esengeli tocouvrir Congo mobimba, ke toboucher banzela nyonso tu monguna akoki kokota. Bozolanda ngai? Banda Boko kuna na likolo ti na Katanga, koleka Kasai, partout tokoboucher nzela epe tokokende mpona korécupérer mabele na biso, parce que bandeko na biso ya Nord Kivu, Sud Kivu basengi lisalisi, tosalisa bango. Esengeli biso tu tokota, bana tu bokota po tokóma kuna, tolibérer mboka na biso na maboko ya monguna. Bolandi ngai? Bolandi ngai? Voilà message oyo mokonzi ya mboka aye atindi ngai mpo nayebisa bino. Est-ce bolandi?
Naam, huko unasikiliza Baraka1 TV kokote ambako unakuwa huku pamoja na sisi. Namuona Sane Ramadhani kutoka Indiana USA, Elisha kutoka Nairobi Kenya, Emmanuel Mangombe ukiendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, bila kumsahau pia Ankis Kandeze da Fedha, wote hawa wakiwa wako nchini Uingereza wanaendelea kuisikiliza Baraka1 TV. Na moja kwa moja baada ya taarifa hizo turudi ndani ya jiji la Goma ambako makao makuu ya shirika la FPI yaporwa na kitita kikubwa cha fedha cha pelekwa Rwanda. Kuingia kwa magaidi wa M23 na RDF, jeshi la Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jiji la Goma imekuwa ni balaa kwa mauaji pamoja na uporaji. Ofisi ya umma Ya FPI, Fonds de Promotion de l'Industrie, iliweza kuvamiwa na RDF M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo. Baada ya kuvunja mlango wa nje, walifanikiwa kuingia mpaka ndani kisha kuiba sanduku kubwa la kuhifadhia pesa, yani coffre fort, pamoja na magari matatu likiwemo Land Cruiser la shirika la CNSS. Mashuhuda wanasema tuliwaona M23 na RDF kuingia ndani baada ya kuvunja milango kisha kuondoka na sanduku kubwa la kuhifadhia pesa, yani coffre fort, na huku akachukua magari matatu likiwemo pia na gari la Land Cruiser na wakalivusha Rwanda. Ndani ya sanduku hilo la kuhifadhia pesa kulikuwa kuna milioni 7,500 ya dola pamoja na milioni 4 ya franga za DRC. Zote hizo ziliweza kuvushwa nchini Rwanda. Upande mwingine, raia wanaililia ndugu zao waliochomwa moto eneo mbalimbali la mji wa Goma, pia ndani ya gereza la Munzenze ambako watoto wakina mama wasiojiweza waliweza kuchomwa moto baada ya mashambulizi ya magaidi wa M23 kwa kurusha makombora eneo la gereza hilo. Serikali inatoa ripoti zaidi ya watu 1,000 ndio wanasadikika kuwa wamepoteza maisha na watu wengine zaidi ya 1,500 wakiwa wako hoi tabani katika mahospitali. Hali ndani ya mji wa Goma imekuwa ni ya kutisha, maana hospitali zinazidiwa na kukosa matibabu kwa wagonjwa wengi kunaofanya idadi hiyo ya vifo izidi kuongezeka. Hii ni Baraka1 TV. Na asante sana kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV kokote ambako huko unatusikiliza, ikiwa ni saa 12 majira ya Afrika ya Kati, saa 1 ya Afrika ya Mashariki, na tunakwenda kung'oa na anga zetu. Tukutane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 za jioni kwa habari zingine za moto moto kutoka Baraka1 TV. Naona wote ambao mko mnaendelea kutusikiliza na kuwa pamoja na sisi. Kikubwa ni kuendelea kushare, kusubscribe pamoja na kulike B1 TV, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Ankis Kandeze kutoka UK,